Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwanza tunapenda kushukuru kwanza kwa mchezaji wetu ADEBAYOR kuweza kutupatia jezi hii. Tunao furaha kubwa sana, lakini tunapenda kutoa salamu kwamba hizi wajue mashabiki wa Utopolo kwamba hizi ni salamu kwamba mechi ya kesho kutwa mtani anakufa mechi, anakufa goli nyingi kwa Azam. Anakufa goli nyingi.
Kwanza tutakosema hii jezi ametoa ADEBAYOR.
Ndio ADEBAYOR ametoa.
Acha masiala.
Wallahi.
Acha masiala.
ADEBAYOR. Mechi hii jezi katoa ADEBAYOR.
Katoa ADEBAYOR na ametoa yote mbili.
Katoa ADEBAYOR. Katoa ADEBAYOR. Na kwanza tunapenda tulalamike kwamba askari polisi kwa kweli hawajafanya fair. Kitendo namba moja, kwa sababu sisi tunaomba jezi, tunafurahia mpira na mazingira kama, lakini baada mwisho wa siku wanatoa adhabu.
Wanaanza kutupiga.
Kwa nini? Lakini anyway, tuzungumzie swala la mpira. Hapa tuko kutoa salamu kwamba hii ni salamu kwamba mtani mechi ya kesho kutwa atakufa nyingi, na tunapenda tutoe kwamba list iko hivi.
Atoki.
Mtani anakufa kwa Azam, au sio? Anapoteza pointi hizo tatu. Tunajua tunamuua sisi wenyewe, anapoteza pointi hizo tatu. Anapoteza jumla pointi ngapi? Sita, au sio?
Sita, sita, sita.
Akatoe draw, akatoe sare na timu yoyote huko. Tunakuwa pointi tuko sawa.
Tuko sawa, michezo sawa.
Tunamzidi kwenye magoli kwa sababu sasa hivi tukiangalia wachezaji, Mugalu ndio amerudi kwenye fomu, Morrison ndio hatari, Chama ndio balaa, Miquissone atarudi, Sakho ndio hatari, Kanuti hiyo ndio hatari, tumuelezei, na bado ADEBAYOR watakuja, wakina Fili watakuja.
Sako. Mimi na wasiwasi kama hawataleta timu.
Kwa hiyo Simba ni moto, Simba ni balaa, Simba tunabeba kombe, na wasisahau kwamba tumepita hatua ya makundi, tunaingia hatua ya robo finali.
Hawataleta timu.
Sasa hivi ni mseleleko kwa kujua hakuna timu inatuzingua.
Tumewabeba tena.
Kwao, kwetu, kichapo, kombe, ubingwa.
Tumewabeba tena.
Ligi kwetu, FA kwetu.
Yanga Kupewa kwa jezi leo kuna ADEBAYOR, hii inaashiria kwamba ADEBAYOR sasa yuko njiani kurudi Simba, kusajiliwa na Simba.
Kwanza nikupe siri moja. Kwanza nikupe siri moja. Wakati tunamshangilia ADEBAYOR, yeye mwenyewe alikuwa na tabasamu zito. Yaani unamuona kabisa kwamba anafurahi kwamba ipo siku yoyote inaweza katokea maneno ya mwenyekiti wetu Chayageni yakatimia kwamba kweli akaja hapa Simba, kwa sababu wakati tunamshabikia ADEBAYOR alikuwa anayo furaha kubwa, yeye mwenyewe anafurahia kiasi kwamba akatoa jezi yake na kufanya nini na kutupatia.
Tabasamu mzito.
Kwa hiyo tuseme ADEBAYOR atafika na inshallah, asante, tutafikia.
Umbwa la kisiasa lelima beu. Unajua maana yake?
Hebu tuelezee kwanza protocol.
Umbwa aliomba mtu amvushe mto upande ya pili. Mtu akavusha umbwa. Vile mtu alivyovusha umbwa, umbwa ndio akaonyesha tabia yake kibaya. Badala kumshukuru akaanza kumbwekea umbwa. Wu wu wu. Ndio kuna watu venye kimataifa hawashiriki mpaka Simba tuwape manafasi. Badala washukuru wanazomea Simba.
Sahihi kabisa.
Leo iko wapi?
Okay, sawa. Mmeenda katika robo finali lakini pia mmefanikiwa kwa sababu timu nne. I mean timu tatu, ukiunganisha kwa timu ya nne. Unaambiaje sasa?
Hapa ni mwendo wa furaha tu, ila tuniombe mwalimu aweze kufanyia marekebisho. Simba tunatengeneza tuna create mafasi mengi sana, ila hatukamati ushindi. Mwalimu akifanyia kazi, Simba ni tishio. Vile tu kitu moja niweze kuambia, hii Simba unaona hapa hatari. Kitu nakwambia vile Simba wanafanya mavitu zao za siri, ila nakwambia tu FIFA wametoa barua kwa Babla, Simba iweze kushiriki kwenye uzinduzi wa kombe la dunia. Banekatala tu. Simba hii unaona. Sasa ndio timu inacheza kizuri vile. Hivi leo pako na watu walijua vile Simba atapoteza ushindi. Walijua leo Simba vile hatuwezi kushinda. Lakini vile unaweza kuona juu ya leo mpira ambao kwa akili tu ya kawaida vile kuna watu walijua leo Simba tunafungwa. Kuna watu leo walikuwa wanajua Simba leo banakufa pale mwenye tai wengi. Hivi kweli we kweli umezaliwa na mzazi yako amekusomesha elimu, unao elimu, unao akili, umekuwa mkubwa na akili wako yote kweli, kwa akili ambayo uko nayo ulikuwa kweli unaamini eti leo Simba anafunga? Pamoja na akili kweli ulikuwa unaamini leo Simba anafunga? Nini faida ya wewe kuwa na akili? Hizo ni matumizi mbaya za akili, matumizi mbaya za akili. Sasa hii wanalia na hizi songee sana. Nikwambie kitu moja vile unaona Simba inacheza hivi, batu nyoso bayebi Simba eza nani? Batu nyoso bayebi Simba, batu yote banajua Simba juu ya nani? Mwanachama na mshabiki ya Yanga mwenyewe alishasema Simba ni likitu likubwa. Sio sisi, ni mwana Yanga ndio aliongea.
Simba ni monster.
Mwana Yanga aliongea, alisema tangu ajuage mpira ajaonaga timu bora ya kizazi pamoja vizazi yote Tanzania. Sio sisi, mwana Yanga ndio aliongea.
Mwana Yanga aliongea, alisema kwa Mkapa atokagi mutu vile ataka kuyaga Barcelona atoki, sio sisi, ni mwana Yanga aliongea.
Bwana poa, asante sana.
Merci mingi.
Huyu ukiamka ukiuliza kwani kuna nini, wanakuambia mnyama kafanya yake. Kila ukiamka asubuhi ukiuliza kuna nini, mnyama kafanya yake. Niliwaambia kulukaluka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Hatua ya robo fainali imeshaingia.
Ndio baba.
Mnajiona mkiingia fainali ama kuchukua ubingwa kabisa?
Kwanza leo tumecheza UEFA, make mashindano makubwa duniani wanacheza mechi usiku. Leo tumecheza UEFA, tumeingia robo fainali, watusubiri sasa, tunawasubiri watakao tupanga nao. Manake sasa hivi vimeingia vilabu 8 bora Afrika. Kwa hiyo tunawasubiri watakao tupanga nao. Wakitupanga na TP Mazembe tutajuana nao. Tumewaambia Mkapa machinjioni, hapa Lupaso machinjioni, ukija hata akija Barcelona. Kama Sevilla alipigwa goli 4, sembuse hawa. Jamani, nawaambieni tena wana Simba, tulieni. Huu ndio wakati wa kula biliani. Kaeni, tembeeni vifua mbele. Sasa hivi goli la kwanza ukiingia Sakosi unapewa hela. Goli la pili nenda benki yoyote ya serikali waambie tu nataka goli la pili, unapewa hela. Mpira wa leo tunawashukuru mashabiki pamoja na semaji letu la dunia ambalo linavaa suti kutoka Belgium. Jamani, mpira pesa. Kama una pesa huwezi kucheza mpira. Kiwanda kiliungua cha magodoro, utapata wapi pesa ya kuwalipa wachezaji? Naam,
Ushindi wa leo mnafanikiwa sasa kuchukua timu nne ambazo zitashiriki kimataifa.
ndio.
Unawaambia nini wapinzani wako ambao pia wao watafika hapa?
Asante mwandishi. Simba kazi yetu kuwabeba, japokuwa mitoto mingine haibebeki. Sisi kazi yetu kuwabeba, lakini mitoto mingine haibebeki. Na sasa hivi tunachofanya, utapanda mgongoni kwa viboko, tutakubeba kwa viboko, utaenda tu.
Kwa tafsiri hiyo, unawaambiaje?
Na
Kwa tafsiri hiyo unawaambiaje sasa kuelekea katika michuano ya kimataifa ambayo tayari nyie mmeshawafungulia njia?
wale bwana, ngoja niwaambie waandishi, ukiona una nembo kama hii, kama timu yako haina nembo kama hii, ujue wewe Trip Town unabeba kokoto Msata unakuja mjini. Basi asanteni jamani, tukutane robo fainali, tunapangwa na wakubwa wenzetu tena, tutakutana Mkapa.
Wale ambao wanaendelea kuwapokea wakawapokee, lakini wasisahau kuwasindikiza. Tunajua ni hali ya kibinadamu, mtu anapokosa furaha anaweza akafanya jambo lolote litakalompa furaha. Kwa hiyo wao wanapata furaha kwa kuwapokea wageni na nini. Kwa hiyo waendelee kufanya hilo ili wasikose furaha. Lakini sisi tumejipanga kwamba timu yetu itashiriki vizuri, na tunaomba washabiki wetu na ninyi vyombo vya habari mmefanya kazi nzuri katika kutuunga mkono jitihada yetu ya kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Hilo tunawashukuru sana.